Rais wa Uganda anasema ya kwamba vifo sio 23, ni vifo vitano tu ambavyo vimesababishwa na Ebola Uganda, na anasema ya kwamba hamna lockdown, watapambana na Ebola mpaka waweze kuidhibiti. Kwa hiyo ni imani nzuri pia, wanajiamini. Kwa hiyo tuone ya kwamba tuendelee kuwaombea pia ili waweze kufanikisha hilo. Lakini serikali ya Tanzania kupitia katibu mkuu wa Wizara ya Afya ameonyesha kuridhishwa na hatua ambazo zinachukuliwa kupitia mkoa wa Kagera ambao upo karibu na Uganda pale kudhibiti ugonjwa wa Ebola, na ameagiza jitihada ziongezwe zaidi, ikiwa ni utoaji wa elimu kwa wananchi jinsi gani ambavyo maambukizo haya yanatokea na namna gani ambavyo tunaweza tukajikinga na janga hili.
Ni swala la kwanza kutoa elimu. Elimu imeshatolewa, watu wameshawekewa mikakati ya kupewa uelewa. Kwa hiyo sasa kuna timu ambazo zimeshafanyiwa semina za mafunzo ya kwenda kutoa elimu kwa wananchi kwenye mipaka, lakini pia hata kwenye sehemu za mikusanyiko na sehemu zingine. Kwa hiyo hilo tumeliona hata jana na leo wanaendelea kutoa hiyo elimu, lakini bado inahitajika nguvu zaidi ya uelimishaji. Kunahitajika kutumika njia mbalimbali including radio, lakini pia TV, lakini pia magari kupita kwenye mitaa. Na nimeagiza jana watu wangu wa wizara washirikiane na mkoa hapa kuhakikisha kwamba sasa tunakuwa na maeneo ambayo wanapita watu wa magari ambao wanakuwa wanaelezea dalili za ugonjwa wa Ebola na jinsi ya kudhibiti, lakini pia kujikinga.
BT Busy Traffic.